Mama, mimi ni mwanao, sasa nimekuwa na ninahitaji kuoa. Samahani sana mama kama nitakuwa nimekukosea mama yangu. Sidhani kama kuna sababu yoyote ile itakaweza kunizuia mimi kumwoa yule binti. Yule binti ni mzuri mama, na ana kila aina ya sifa ya uzuri.
Una haki ya kumuoa binti huyo na huyo binti pia ana haki ya kuolewa.
Ndio maana mama huwa nakupenda, kwa sababu ni sheria na desturi za mila zetu. Hatuna sababu ya kushindwa kumwoa binti. Kwanza hajawahi kuguswa na mwanaume hata siku moja. Ni binti mdogo mzuri kabisa.
Kwa asiyejua tafsiri ya mila na desturi zetu ndiyo sheria kwao mwanangu.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Sihitaji umuoe huyo binti kwa sababu utanisababishia msiba upya ambao nilikuwa nimekwisha kusahau.
Sasa mama, mimi kuoa ndio kuletea msiba kweli? Mbona wazazi wengine watoto wao wakitaka kuoa wanafurahia, lakini wewe kila mara ninapokuambia mimi nataka kuoa uwafiki na unazidi kunikatisha tamaa. Mama, mimi nakukosa nini? Sasa ni hivi, huyo binti mimi nitamuoa. Utake usitake, mimi nitamuoa tu binti. Na kesho nakwenda kwa mjomba, tunakwenda kutoa mahari na namleta huyo binti hapa hapa nyumbani. Mimi nimechoka sasa.
Mwanangu Songo, kilichokuleta hapa nyumbani ni kifo.
Kwa nini mama unasema hivi?
Hiki kilisababisha watoto yatima, hiki kilisababisha watoto wa mitaani, na hiki kinasababisha ugumba kwa wanawake.
Mke wangu ni kifo mama?
Ndiyo, na ndicho kilichosababisha kifo cha mamako mzazi. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kunywa hata kidogo tu, kunywa. Jamani mimi sina, nakufa sasa hivi mimi jamani. Niache tu, niacheni tu mimi. Naumwa, naumwa. Naumwa mimi, naumwa jamani. Mamangu. Tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma mimi. Jikaze. Tumbo linaniuma jamani. Tumbo linaniuma.
Umefanyaje Husna?
Tumbo linaniuma. Mimi tumbo linaniuma basi.
Umefanyaje? Umefanyaje Husna?
Tumbo jamani. Tumbo linaniuma jamani mimi. Tumbo. Jamani. Tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma.
Husna. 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 Husna.
Nenda kaite baskeli. Kaite baskeli, upesi kaite baskeli upeleke hospitali.
Mwinue huko, mwinue. Mwinue pesi pesi. Ndege mwinue. Inua hapo haya. Mweke hapo, mweke hapo. Ah, twende. Twende, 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 twende. Unasikia? Hii mimba itabidi kupeleka hospitali. Haiwezekani kabisa. Mke wangu kajifungua mtoto amekufa na yeye mwenyewe amekufa tayari. Sasa na wewe hapana, itabidi kupeleka hospitali kabisa. Haiwezekani kabisa. Kuna mkono wa mtu hapa, si bure hii. Angalia kama huyu. Alikuwa na mimba. Ni mimba ile mtoto. Amejifungua mtoto amekufa. Kizazi kimepasuka. Kwa namna hii kuna mkono wa mtu, si bure hii. Nikisema utasema lakini hapana. Hiyo. Ndio mimi nakupenda namna hiyo eti. Umenikumbuka katika kitu kama hiki. Hiyo. Na mimi namwambia huyu haiwezekani hata kidogo. Tumpeleke hospitali.
Ila kweli mume wangu, maana yeye limeshazidi. Hapa kuna mkono wa mtu, sio bure.
Na umeona hayo?
Nimeyaona sana kabisa.
Oho, hapo sawa sawa sasa hapa. Tufanye tu tumpeleke hospitali.
Hei, tumpeleke kabisa tena mapema.
Ila mbona mme wangu, daktari alisema kwamba yule mwingine alikufa kwa ajili ya mimba za utotoni.
Ila kweli mume wangu alisema.
Ndio daktari akasema hivyo.
Le.
Uzu. Mimba utotoni, mimba utotoni, mimba utotoni kitu gani?
Pole sana, tumejitahidi kuokoa mama na mtoto, lakini bahati mbaya mama amefariki, mtoto amebaki, na hii imesababishwa na mimba za utotoni. Ndoa za utotoni hazikubaliki na tunazikemea. Hivyo basi, kwa maadili ya kazi utakuwa chini ya ulinzi ili sheria ifuate mkondo wake. Wewe ni muuaji.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Nisamee mamangu, nilikuwa sijui. Nimekuwa mwelewa sasa. Sitoweza tena shiriki ndoa za utotoni na kuwasababishia vifo watoto wasiokuwa na hatia. Nisamee mamangu. Naomba umrejeshe kwa wazazi wake.
Na ubwabwa. Ubwabwa. Sihitaji umuoe huyo binti kwa sababu utanisababishia msiba upya